Wananchi wa hapa Ujuni, kata ya Kitulo na maeneo ya jirani, ni wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali cha kuiona siku ya leo na kwa kutusafirisha salama tukaweza kufika hapa Ujuni na kuwakuta na nyinyi mko wazima wa afya. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile niwaletee salamu za heri ya mwaka mpya kutoka kwa mpendwa wetu, jemedali wetu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anawasalimia sana sana, na leo hii anajua niko hapa Ujuni. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amenituma nifike hapa Makete kuangalia barabara ambayo anaendelea kusukuma mabilioni na mabii na mabii, barabara ambayo inaunganisha mkoa wa Njombe pamoja na mkoa wa Mbeya. Na wapo ambao wakati serikali inapanga kwamba barabara itajengwa kiwango cha lami kutoka Njombe mjini kupita hapa Makete mpaka Mbeya, kuna watu walisema hizo ni ndoto, lakini katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ninafurahi kusimama mbele yenu kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba kilomita 107.5 kutoka Njombe mjini mpaka Makete CCM imeshatekeleza hilo. Naomba tumpongeze rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Zipo milioni 622 katika kipande hiki cha barabara, wananchi 31 bado wanadai, barabara imekwisha kamilika. Kwa hiyo Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama, jambo hili naenda namwelekeza Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi tuweke kipaumbele kikubwa ili hizi milioni 622 zije, wananchi ambao wako kwenye hiki kipande cha barabara cha Njombe mjini mpaka Makete waweze kulipwa hii fidia ambayo wamesubiri muda mrefu. Lakini ndugu wananchi wa hapa Ijuni, wanasema hayawi hayawi, mmeona yamekuwa. Kama nilivyosema miaka ya huko nyuma, tulivyosema tutajenga lami kutoka Njombe mjini kupita hapa Makete kwenda Mbeya, watu walizani ni ndoto. Kilomita 107.5 zimejengwa na nyinyi mnaona namna ambavyo zimeleta mwinuko na uchochezi mzuri wa uchumi kwa wananjombe. Mheshimiwa Rais amenituma pamoja na hii ahadi ya kuwafidia hizi milioni 622 kwa wananchi ambao mnasubiri, Mheshimiwa Rais amenituma kuangalia kipande cha barabara ya kutoka hapa Makete kwenda Njombe ambacho naenda kukitembelea kilomita 36. Ninaenda kumsukuma mkandarasi kwenda Mbeya. Ninaenda kumsukuma mkandarasi aongeze spidi hizi kilomita 36 zikamilike, wakati tunaendelea pochi la Mama Samia linaendelea kukusanya fedha kwa ajili ya kupeleka hiki kipande cha barabara mpaka Isonje kule Mbeya. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Lakini vile vile Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anatambua hii kata ya Kitulo mlivyo wazalishaji wakubwa, na niwapongeze kwa kuchapa kazi kuchangia kwenye uchumi wa nchi yetu. Hongereni sana. Na kata hii tutaendelea kuipa kipaumbele kikubwa katika miundombinu. Mheshimiwa Mbunge, ni kuahidi, unaona tunaenda mdogo mdogo, lakini kwa umuhimu wa kata hii ya Kitulo na uzalishaji wa viazi na mchango mkubwa ambao mnapeleka kwenye mapato ya serikali, mimi ni waahidi mbele ya Mheshimiwa Mbunge na kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu sisi mawaziri ni kipande cha Mheshimiwa Rais, ametupa vipande vya sekta kumwakilisha. Kwa hiyo ninapokuja hapa nikasema milioni 622 fidia wananchi ilipwe, ina maana naenda kwenye pochi la mama kutoa milioni 622. Ninaposema kwamba barabara hii lazima tuipe kipaumbele kwa sababu nyinyi ni wazalishaji wazuri wa chapakazi, ni rais amesema kwa sababu amenituma kwa niaba yake nije kuangalia changamoto zenu.
Mama alipita hapa.
Si alipita hapa akawaahidi, si ndio? Yametekelezwa, hajatekelezwa? Kwa hiyo ni kwa sababu pia ya mbunge wenu ambaye ndiyo kiungo cha kupeleka taarifa kwa nani? Kwa mama. Pia ni kwa sababu ya diwani wenu kiungo kupeleka taarifa kwa nani? Kwa mbunge. Kwa mbunge yeye ndiye anapeleka kwa nani? Kwa rais.
Mheshimiwa Waziri, mwenyekiti wangu wa mkoa na viongozi wote, wana Ujuni, tumesimama hapa, tuna jambo moja. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais Mama Samia alisimama eneo hili kwa ajili ya mambo ya barabara. Aliposimama kwa ajili ya barabara hapa akaongea na wananchi, na tukamwambia Mheshimiwa Rais tunahitaji barabara ya Ndulamo Ujuni kuelekea wapi? Mbeya. Na serikali imeanza kujenga hivi vipande, umeviona. Mheshimiwa Waziri, nikuombe. Na bahati nzuri sana ulipokuwa waziri wa TAMISEMI, wananchi hawa walikuomba kituo cha afya Kitulo Ujuni hapa. Kituo kimejengwa kijajengwa? Ulitupatia milioni 600 ukiwa waziri wa TAMISEMI na kituo kimejengwa pale. Hili linatupa kielelezo kwamba hata hili la barabara, Mheshimiwa Waziri, huwezi kutudondosha. Utatumalizia hizi kilomita zizidi hata 32 za kutoka hapa kufika pale njia panda. Tunakutegemea sana.
Mheshimiwa Waziri wetu wa Ujenzi, tuko wilaya ya Makete. Eneo hili tunalopita ni kata ya Kitulo kwenye vijiji vya Ujuli na Nkenja. Lakini Mheshimiwa Waziri, kama ulivyoona upande wa kushoto, ile milima unayoiona, hili ndilo eneo linaloongoza kwa kuzalisha viazi mviringo. Kwa ukanda ule wote wa kushoto unaoona ile greenish yote ile kijani ni viazi. Mheshimiwa Waziri, kata hii kwenye mapato ya halmashauri kutokana na viazi mviringo, kata inachangia milioni 700 kwenye mapato ya halmashauri. Kwa hiyo unaweza ukaona mapato ya ndani, bahati nzuri umekuwa waziri wetu wa TAMISEMI, mapato ya ndani kata hii kutokana na viazi mviringo milioni 700 zinaenda kwenye halmashauri. Na kama milioni 700 zinaenda kwenye ushuru, maana yake production hapa ni above 1 billion. Malori unayopishana nayo huko ni malori yanayobeba viazi mviringo. Na nchi nzima ukiona Kariakoo wanafahamu maeneo haya sana kwa sababu ni wazalishaji wakubwa. Lakini pia ni wazalishaji wakubwa sana wa mbao, na tunaenda kwenye mpango mwingine wa kuweka wilaya Makete kwenye uzalishaji wa ngano, lakini kwenye uzalishaji wa apple, kwenye uzalishaji wa pareto. Na kwenye apple tutaanza kugawa miche 50 kwenye mashule yote yote, makanisa na misikiti na baadaye wananchi. Lakini kwenye pareto tunahitaji wananchi wote waweze kuzalisha pareto. Mheshimiwa Waziri, tuna mradi mkubwa wa barabara, nadhani uko na manager anakueleza kule ndani. Lakini Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita amefanya kazi kubwa kwenye kata hii, kwenye miradi ya elimu ya msingi, sekondari na miradi mingine.